Ete kwema?
Alhamdulillah, ya namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda.
Safi, kitambo.
Muda mrefu hatujaonana. Kweli nimefurahi kukuona bana.
Sawa, mimi mwenyewe nimefurahi. Nimefurahi pia kumuona Asha Kabuga.
Sawa, niambie kwa namna ambavyo umetangaza mtanange wa nusu fainali ya pili Kombe la Mapinduzi 2023. Bila shaka ni mara yako ya kwanza kutangaza Mapinduzi Cup kwa mwaka huu, si ndivyo?
Sure. Upo sawa na imekuwa ni mechi nzuri kwa sababu katika wakati ambao nilikuwa nataraji kwamba mashabiki watakuwa wengi wa Mlandege, ndicho nilichokiona, na mashabiki hawaji wengi afu akatulia. Mashabiki wa Mlandege ni miongoni mwa timu chache ambazo mashabiki wanakuja wanashangilia. Unajua hawa ni wapinzani wakubwa sana wa timu ya Kundemba ya hapa hapa. Kwa hiyo Kundemba pia walikuwepo, walikuwa wanasubiri ipigwe tukio wachague timu ya kushangilia. Lakini walivyoona Mlandege kashinda na wao wakajoin, ndio maana vibe ikawa kubwa sana. Na inavyotokea incident yoyote ya penalty, absolutely lazima inakuwa ni emotion. Ndio maana unapokwenda kutangaza matukio ya penalty, ile penalty ya ushindi lazima na unajikuta umesombwa na ule mzuka. Yeah, ilikuwa so superb. Yeah.
Umetangaza TBC Taifa lakini pia ZBC. Tuambie vionjo vile ambavyo ulikuwa unawapa watazamaji ambao walikuwa wanakutizama na kukusikiliza pia.
Unajua yale maneno yana script, kwa hiyo naweza nisiwe na kumbuka sana ni nini ambacho nilikuwa nakizungumza, lakini labda tu kwenye matukio ya penalty, labda mpigaji kwa sababu ni Musa, ndio ile labda unaweza kupiga Musa ya baba ya baba ya baba Musa, Musa ya baba ya baba Mlandege ya baba.
Kwa nini ya baba ya baba sasa?
Yaani ya baba ya baba ni huyu ni baba, huyu ni baba wa hiki anachokifanya. Kwa hiyo ndio maana ukizungumza pale lazima utakuwa unaweka hiyo kitu, lazima utakuwa unaweka udambwe udambwe mwingi kwa sababu amefanya tukio la kishujaa. Hawajawahi kufika kwenye hii finali. Kwa absolute, kuna maneno mengi ambayo nimeyatoa lakini siwezi kuyakumbuka sana kwa sababu ilikuwa ni moment ambayo mimi ilikuja na furaha. Kwa hiyo nilikuwa upande walioshinda, na kama inavyotaka kazi yangu kwamba wakishinda basi nakuwa na watendea haki, basi niliwatendea haki walioshinda pia. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeutizama mchezo mpaka kufika dakika 90 walikuwa wako sare ya goli 1-1 mpaka ikawa lazima kwenda katika mikwaju ya penalty. Niambie kwa namna ambavyo umeona kwanza zile dakika 90 japo kwa uchache.
Nafikiri ilikuwa ni mechi ya quality dhidi ya jitihada kwa sababu Namungo wamecheza kwenye mpira wao wa kawaida wa siku zote, lakini hawa vijana wa Mlandege walikuwa na jitihada kama walivyofanya dhidi ya Simba. Hawana quality kuibeti Namungo, hawana quality kuizidi Simba, lakini wameamua kupambana. Na siku zote jahdi wahada, yule ambaye anatumia jitihada kubwa ndivyo inavyokuja kumlipa vivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni wakati mzuri kwao, imewalipa. Walikuwa wanamkosa Abdul Said upande wa kulia, Abdullah Said mlinzi wao mzuri sana, anavaa jezi nambari 23, lakini walikuja na Janja ambaye alikuja kucheza, Yusuf Abdullah Janja ambaye alikuja kucheza upande wa kulia, na ikawa na atmosphere ile ile. Msingi mkubwa wa timu hii ni safu yao ya ulinzi. Ina Laurian Omar Makame anaye mwenye rasta nyingi, lakini pia kwenye kiungo anaye Yusuf Haji bwana mdogo, naye ana nywele nyingi kama Fini Khailamdun. Kwa hiyo wanakuwa na wachezaji wengi ambao wametengenezwa kwenye misingi ya kujilinda. Ukiangalia hata mfungaji wa bao la Simba kwa maana ya Abubakar Ali Mwadini, naye ni mlinzi wa kati. Tactical wana walinzi wengi ambao ni so tough defenders na wana uwezo mzuri wa kuhimili kile wanachokipitia.
Nini kimewafelisha Namungo?
Nafikiri inavyofika kwenye tukio la penalty ni swala la psychology. Na mwalimu Mohamed Bares kwenye ile amekuwa ndiye mshindi kwa sababu zikiwa zimesalia sekunde chache kamnyanyua goalkeeper kwenda kucheza matuta. Absolute tunawatengeneza wapinzani wako waanze kuhofia kuanzia kwenye upigaji na waanze kujipanga upya tofauti na ilivyokuwa focus yao ya mwanzo. Kwa hiyo nafikiri hapo ndo alipo win kwa sehemu kubwa.
Ni mchezaji gani ambaye leo umeona kwamba amecheza akaonyesha uwezo mpaka kwa kushtua?
Laurian Omar Makame wengi tunamfahamu toka yupo Kundemba, alikuwa mchezaji mzuri sana kwenye safu ya ulinzi, lakini kadri michuano inavyozidi kuchanganya na yeye anazidi kuongeza kasi. Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa ambacho amekiongeza na nimekipenda zaidi kwa upande wake.
Kwa mtazamo wako unavyoona Mapinduzi Cup, huwa tunashuhudia wachezaji wengi wanasajiliwa hapa kwenda kulisakata kabumbu kule Tanzania bara, ligi kuu ya NBC. Unaona kabisa kuna mchezaji unaona kabisa huyu anaweza kaondoka wakati wowote.
Suleiman Nasor yupo kwenye timu ile ya Jamhuri. Kuna Humudi Abdullah yupo kwenye timu ya Malindi, lakini kuna magolikipa ambao wanatoka kwenye hizi timu za Zanzibar. Wale ambao makipa wenu mna mashaka nao, sajilini mapema huku. Lakini pia kuna viungo wanajua kucheza mpira, wapo Zanzibar. Nafikiri is one of the best performers kwenye michuano hii. Wamecheza vizuri sana. Wanachokikosa ni strikers. Ukitazama ma striker wao wengi ni wale ambao wanakuwa na misuli, wana uwezo wa kupishana, lakini kwenye eneo la finishing bado wanapungukiwa baadhi ya vitu. Yeah.
Ni rasmi sasa Singida Big Stars finali anakwenda kucheza na Mlandege. Namna ambavyo unautizama huu mchezo.
Ni mechi nzuri sana kwa sababu na hii ndio timu yenye mashabiki wengi hapa Zanzibar.
Na imeamua kujitolea. Na kama nilivyosema, ni mara ya 4 Zanzibar wanapeleka timu kwenye fainali. Haitakuwa mechi rahisi hata kidogo, na nafikiri watakuwa na wakati mzuri kwenye mechi hiyo. Singida Hans van der Pluijm ukishamwitia kombe, hata liwe kombe la kuku, atakuja na kikosi kamili na atakipanga kama kilivyo. Lakini kwa upande wa Mlandege, jitihada, msingi, juhudi, watakuja kupambana na wanaweza kufanya vizuri. Yeah.
Unahisi utakuwa mchezo wa namna gani?
Utakuwa ni mchezo wa ushindani kwa dakika nyingi, lakini pia utakuwa ni mchezo wa kukamiana. Yaani Mlandege hawezi kucheza mechi hii bila kukamia. Singida kuna muda itafika na yeye itabidi akamia, atacheza hivyo, lakini boli litatembea na itakuwa mechi nzuri sana. Inawezekana ni moja kati ya fainali bora za Mapinduzi ambazo tumezishuhudia kwa miaka ya karibuni.
Kwa nini inawezekana ikawa hivyo?
Ni kwa sababu timu hizi zina sanaa mbili za uchezaji ambazo ni tofauti. Singida wanacheza mpira mwingi, wanacheza taratibu kuanzia nyuma kwenda mbele, lakini kwa upande wa vijana wale wa Mlandege wanacheza haraka haraka na wanakimbia muda mwingi ndani ya kiwanja, wanajitolea. Lakini Singida wanabadilika spidi wanapofika kwenye eneo la katikati kwenda mbele. Hawa muda wote wanakimbia vile vile, wanavozuia wanazuia kwa moyo, wanavyoshambulia wanakwenda kwa moyo. Kwa hiyo absolutely itakuwa mechi nzuri sana.
Upete, kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja huwa anaandika la kwake. Baada ya Simba na Yanga kutolewa katika hatua ya makundi Kombe la Mapinduzi 2023, walisema kwamba huenda Mapinduzi Cup ikapoteza kabisa mvuto. Wewe maoni yako ni yepi?
Nafikiri haiwezi kupoteza mvuto, ila kinachokuja kutokea ni kwamba watu wengi wanavyosema inapoteza mvuto ni kwa sababu wanaamini kwamba mashabiki wanakuja kuzitazama tu Simba na Yanga. Ila ninachokiamini michuano ya Mapinduzi kama Mapinduzi bado inabaki na hadhi yake ile ile. Tumeona leo mziki uliokuwepo hapa, hauwezi kuzungumza kirahisi kwamba michuano imepoteza mvuto. Isipokuwa kinachobadilika, hatuwezi kuyaona majina makubwa, lakini kuna wachezaji, ni muda mzuri sasa wa kuona vipaji ambavyo havizungumzwi kwa ukubwa huo. Nafikiri ndio kitu kizuri hapo. Yeah.
Lakini kutoka kwa Simba na Yanga, kwa nini walitoka mapema?
Kuna kitu kinaitwa kipaumbele na kuna kitu kinaitwa mahitaji na matakwa. Simba wanahitaji ubingwa wa ligi, Yanga wanahitaji ubingwa wa ligi, Yanga wanahitaji michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Simba wanahitaji ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Yani basically wana mahitaji hayo, lakini matakwa yao ni kuchukua kombe la Mapinduzi na makombe mengine. Ikitokea wamechukua sio kesi, ikitokea wamekosa sio kesi pia. Ndio maana hawakuonesha kama wameumia sana kutolewa huko. Trust me, kama ingekuwa ni ligi kuu ndo wameishia hapo, nafikiri ungeona mpaka nje ya uwanja kuna kuwaje, kuanzia kwenye organization na vitu vingine hivyo. Lakini kwa namna ilivyotokea lazima tukiri kwamba haikuwa mbaya sana kwa upande wao kuweza kuondoka, lakini nafikiri pia imetoa nafasi ya Watanzania kujua vipaji vingine ambavyo vimekuwepo. Yeah.
Azam FC wamepoteza dhidi ya Singida Big Stars katika nusu fainali ya kwanza kwa idadi kubwa sana ya magoli, magoli 4-1. Wale walifeli wapi?
Azam wametolewa kwa bao 4. Kwa mara ya kwanza wanafungwa chuma 4 na mtu mmoja. Nafikiri ni kitu ambacho kwenye historia kimeingia, lakini Azam walizidiwa ubora ndani ya mechi husika. Kuanzia walivyocheza dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, Singida walikuwa bora, walikuwa so aggressive na walikuwa na sababu nyingi za kushinda mchezo huo kuliko kupoteza. Kwa hiyo Azam hakuna namna ambayo anaweza kujitetea tofauti na kwamba Singida walikuwa bora. Yeye alitimiza wajibu wake hususan kwenye safu ya kiungo mpaka kule mbele, lakini hapa kwenye safu ya ulinzi kulikuwa na mapungufu ambayo Singida aliyatumia vizuri sana na kuadhibu chuma 4, makosa ya kwanza ya goalkeeper, lego la kwanza. Lakini baada ya hapo uwezo kumlaumu kwa sababu ili ufunge unahitaji makosa ya mtu mwingine ili uweze kuyatumia. So ilikuwa ni muhimu sana wao kuweza kuadhibiwa.
Wimbo ulikuwa unaimbwa Francis Kazadi, Francis Kazadi, mfungaji wa magoli 4 yote Singida Big Stars.
Anajua, anajua, anajua. Na mimi toka mechi ya kwanza anacheza dhidi ya KMKM, ameona ile pasi ya kisigino anayoipiga kwa Bruno Fernandes, assist nzuri, lakini anakuja kufunga dhidi ya Yanga. Ni wageni tu wa mpira ambao watasema kwamba huyu mtu sio mchezaji mzuri, lakini kwa watu wa mpira watakubaliana na mimi kwamba Francis Kazadi ni mtu wa mpira. Mtu akishacheza timu ya taifa ya Kongo, mtu akicheza AS Vita ligi ya mabingwa, uwezo kaenda Wydad Casablanca kama hujui. Yaani hata wewe na mganga fundi, lakini Wydad huendi kama hujui. Anajua, ndio maana yupo pale.
Anajua, anajua.
Anajua alafu anajua tena.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners.
Endesha gari haraka.